Wewe ambao una support William Ruto na washirika wake na mechanic wote pamoja, mke wako leo hii akienda kujifungua kwa sababu ulimpea mimba, atajifungua bure? Swali kwa sababu hujui, kwa sababu Linda Mama ambayo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai alileta imeondolewa na Ruto kwa sababu uzidi kuteseka, uzidi kulamba sera zao.
Imetosha bwana, tuko wengi.
Mimi nataka kusema hivi wa Kenya.
One, Rigathi Gachagua, sisi hatukutaki. Unatuforce tukutaki na sisi hatukutaki. Sisi ni wafuasi wa Raila Amolo Odinga na sisi hatupigi siasa ili tusaidiwe. Mimi sitaki kusaidiwa. Mimi bora tu Raila anacheka, mimi niko sawa.
Hapo kabisa.
Mimi hata nilale njaa mwezi 3, bora Raila Amolo Odinga anacheka. Kenya iko na development ili hujaiona.
Kabisa.
Wewe ambao una support William Ruto na washirika wake na mechanic wote pamoja, mke wako leo hii akienda kujifungua kwa sababu ulimpea mimba, atajifungua bure? Swali kwa sababu hujui, kwa sababu Linda Mama ambayo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai alileta imeondolewa na Ruto kwa sababu uzidi kuteseka, uzidi kulamba sera zao.
Imetosha bwana, tuko wengi.
Mimi nataka kusema hivi wa Kenya, ungekuja mapema bro. Swala ambalo nataka kusema wa Kenya ya kwamba mahali imefika.
Wacha kidogo, wacha wengine. Unarudia rudia tu.
Wewe kama ni mlevi, ndugu yangu mlevi. Mimi ni mwanasiasa, siwezi rudia kenye nimefanya ndugu yangu.
Umerudia Salasya, umeongea mara tatu.
Siwezi. Salasya ni kiongozi wangu.
Maliza.
Endo abudu mnataka kuabudu.
Ulisaongea ukarudia Salasya tena.
Swala ambalo nataka kusema hivi. Mimi jinsi nilivyo siwezi fuata wakora, buroka, cartel wakati si kwa sababu ni kabila langu, sikuli kabila. Kama kabila langu ingekuwa nasaidia leo Migori County ingekuwa na dawa kwenye hospitali. Aliyechaguliwa gavana ni ODM, anaabudu chama, mwanakwaya halisi. Leo hii kama sio kabila, kule kwetu Suna East, mbunge wangu ambaye ni Junet Mohamed angekuwa ametengeneza mashule zote iliyokuwa hapo, amepata na ataenda kuacha. Kwa sababu gani? Anaabudu chama, ni mwanakwaya halisi mwenye chama.
Ama Migori.
Leo hii kama sio kabila kule huko ningepata ya kwamba Migori County haingekatwa sitima katika kwenye hospitali.
Wewe maliza. Amaliza, amekata. Nataka kusema
Kwa sababu gani? Tamaa ya kuabudu chama. Ndugu yangu wa Kenya, kama bado mtu atakuambia ati sasa unataka kuabudu chama, unataka kuabudu kabila, endelea kuabudu kabila na mwishowe we mwenyewe utakufa fukara kwa sababu ukosefu wako ni ukosefu ya kujua.
wewe mulo nyako na adwa
Lazima tusimame kidete kama wananchi. Wale ambao wanalamba wanasiasa, endeni kulamba wanasiasa.
Na wewe
Endeleeni kulamba wanasiasa wenu ambao wameleta maskini kwenu na mnazidi kuteseka. Wakati wengine wanatajirika, wewe unateseka.
kama ama Migori. Asante. Ama
Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce.
Na useme sahi ukipinga Raila anatenga bunge yao.
My friend, hii bunge leo hii si bunge, hii ni press conference.
Ya Raila Amolo
Ukitaka bunge ya kuongelea mambo ya Gachagua, enda utengeneze bunge yako Githurai 45. Ukienda Tukikuona Nairobi, ukikuja huku utajua kwa umbwa ni nje.
roundabout.
Point number one, poleni sana, sijaomba wakati naanza.
Hiyo ni kwa dogi.
Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Kenya tunajua ya kwamba tuko na four arms of government. Moja imeongezwa leo.
Watu wakasema wanajinyonga.
Ya kwanza judiciary,
Pili,
legislature, handshake Raila Amolo Odinga.
ya tatu, Ya nne.
Their function ni wewe. Unafikiri mimi ni school little kama wewe?
Siasa
Najaribu kusema hivi, kama mtoto yako anasoma akiulizwa tuko na how many arms of government, aseme four. Lazima uweke handshake Raila Amolo Odinga hapo ndani. Handshake Raila akikusalimia tu president hivi, deputy president anaenda.
Na tunakosana
Hata leo
Kwa hivyo Raila Odinga pia anafaa kuwekwa katiba ya Kenya sasa hivi.
Anatoka Homa Bay. Sisi tunaongea.
Watoto wadogo songa songa.
Wewe sema tu point yako, wewe
Ni kwa kuja basi unipige kama unataka kunipige.
So kuje huku. Kuja huku.
Songa songa oda kwa watu wakubwa.
Wachana na hiyo story, wewe ongea, tumeshakuachia.
Asanteni sana.
Tunaendelea hadi kesho asubuhi. Point number 1. Rigathi Gachagua, sisi hatukutaki. Unatuforce tukutaki na sisi hatukutaki. Sisi ni wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Na sisi hatupigi siasa ili tusaidiwe. Mimi sitaki kusaidiwa. Mimi bora tu Raila anacheka.
Hapo kabisa.
Mimi niko sawa. Mimi hata nilale njaa mwezi 3. Bora Raila Amolo Odinga anacheka. Kenya iko na development ili hujaiona.
Kabisa.
Sahi Raila anaenda kupata AU. Sahi pesa tumepewa Nyanza.
Kela maki.
Stima tumepewa.
Bure.
Bure.
Ali Hassan Joho pia ananyoa nywele kama Mjaluo, anawacha ndevu kama Mjaluo. Amepewa mining pale. Ndio hii Raila pia anaenda kupata AU. Mnataka uongozi mwingine gani? Hii yenye Kithure Kindiki aliwacha pia bado ndio hii inaenda Nyanza. Saa hii kazi ya kufanya ni kuangalia tu TV ukiamka asubuhi. Ukiona vijana watatu wana mingle mingle hapo na karatasi ati ya kitu tao, tunaenda kuattack. Saa hii hatutaki maandamano yoyote Kenya. Saa hii Wakenya wote wana focus kwa kitu moja, AU chairman. Na hiyo pia tunataka Raila, hata ukiwin utudanganye siku 3 ya kwamba umenyang'anywa. Raundi tuende maandamano na ndege ya jeshi ya Kenya. Tuende maandamano Ghana, tuende maandamano TZ, mahali hatujawahi enda. Maandamano ya Kenya tushashinda. Tuende Ethiopia maandamano. Mtu anasimama hapa anasifu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua amerudisha sisi kama Wakikuyu nyuma. Sisi kama Wakikuyu sasa hatuna kazi. Kitambo business community walikuwa Wakikuyu. Sasa hii business community ni Waluhya na Wajaluo. Kitambo ulikuwa ukienda tao unapata Mkikuyu ako ndani ya duka, Mluhya ako nje na nguo yenye hapa imeraruka, kubeba mzigo kutoa ndani kutoa nje. Mkisii alikuwa soja. Sasa hii ukienda tao unapata Oria ako ndani ya duka, Mluhya ako nje na rungu anangoja kifo. Kikuyu ako hapo na mask kwa kato na amekaa hivi hadi tatu mbao. Bado mtu anasimama hapa anasifu Rigathi Gachagua. Sisi kama Wakikuyu tumesema Raila tosha. Raila pate AU asipate, arudi hapa Kenya, bado tuko na haja na Raila. Na tumesema hivi, sisi kama Wakenya raundi tunataka kuweka sheria kubwa kubwa pale bungeni. Tunataka kuongeza masheria pale bungeni. Sahi 2027 usisumbukane kusimama president. 2027 wenye watakuwa kwa debe ni watu wangapi? William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga peke yao ndio wanazungangania president.
Na hii AU inasema
AU hatutaki, ata resign ikikaribia. Wenye watasimama president Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Na ukikosa kwenda kuvote unafungwa miaka 8. Ukikosa kwenda kuvotia watu wawili unafungwa miaka 8.
Kenu malizi.
Simalizi leo. Kwa hivyo tunasema hivi, sisi kama Wakenya saa hii tunataka mahindi, tunajua inapandwa Rift Valley. Mahindi ikitufanya mzuri Rift Valley inaenda Nyanza. Tunatoa omena tunaleta nini Rift Valley. Saa hii Kenya hatutaki mambo ya waru. Hatutaki mambo ya cabbage. Tunataka ugali na omena. Saa hii sisi kama Wajaluo uongozi itatuua. Hatutaki uongozi mwingine tena. Deputy President William Samoei Ruto, pea Kithure Kindiki hiyo kiti yenye Kithure Kindiki alikuwa nayo, pea Ole Nyangapuo. Tumechoka na vita. Kwa hivyo sisi kama Wajaluo tumesema usiposifu Raila Amolo Odinga hautawahi ongea kwa hii bunge la Mwananchi Jacaranda. Labda utengeneze bunge yako Githurai 44 ukienda huko mbele.
Wewe.
Ngoja sijamaliza. Neno anatusingi Raila.
Ndio huyu hapa
Oh, ongea.